Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Tembo FC kwenye mashindano ya Azam Sports Federation Cup kumalizika, Simba kuibuka na ushindi wa bao 4-0. Simba Sports Club ameianza safari yake kuelekea Kigoma kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Mzee wa Kaliua baada ya mchezo huo kumalizika alisema kwamba kwa Simba hii labda tufunguliwe dirisha tena, labda ifunguliwe dirisha tena la usajili la peke yao ili waweze kufanya usajili mkubwa ndani ya kikosi chao, kutokana kwamba wachezaji ambao wamewasajili dirisha dogo ni kama hawatakizi mahitaji ya kile ambacho wanakitarajia kutoka kwao. Pa Omar Jobe akipata dakika chache kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup na akaweza kuandika bao lake la kwanza akiwa na jezi ya Simba Sports Club. Lakini pia dakika chache ambazo alicheza Fred Michel Koblan akipata nafasi ya kuandika asisti kwenye vitabu vya kumbukumbu akiwa na jezi ya Simba kwa mara ya kwanza, bao la Luis Miquissone. Wachezaji ambao ni washambuliaji waliochukua nafasi ya Jean Othos Baleke ndani ya Simba, lakini pia Jenerali Moses Phiri, wote jana wamepata wasaa wa kucheza kwenye mchezo wao wa kwanza dhidi ya Tembo FC katika michuano ya Azam Sports Federation Cup. Mmoja amefunga, mmoja ametoa asisti, lakini ukweli utabaki kuwa Fred Michel hajaanza vyema katika kikosi cha Simba Sports Club, hasa kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza aliwatazama. Wachambuzi wanasema anapaswa kuongeza vitu vingi ili aweze kuwa kama mchezaji ambaye wao wanaamini atafanya kama yale aliyokuwa akiyafanya kule Zambia. Lakini kwa Pa Omar Jobe ameonyesha kwamba ana kitu na anaweza akafanya kitu. Mchezaji, kazi yako ni kufunga. Mashabiki wa Tanzania wanafahamu kitu kimoja tu. Mechi yako ya kwanza inaweza ikakutambulisha ukapendwa na ukaishi daima kwenye mioyo ya mashabiki wa timu husika, lakini pia mechi yako moja tu ya kwanza inaweza ikakufuta kwenye mioyo na kwenye akili za mashabiki wa timu yako na wakakusahau kabisa, wakatengeneza na chuki juu yako, wasiendelee kukufuatilia. Lakini kwenye football kuna muda kwa ajili ya wachezaji kuwatazama. Soka kuna muda inaweza ikakukataa, lakini yote kwa yote wachezaji hawa ambao wamesajiliwa ndani ya Simba ni wachezaji wazuri, wametoka wamekuja na rekodi kubwa ndani ya Simba, tunaamini wataziendeleza. Licha ya mzee wa Kaliua kusema kwamba kwa Simba hii labda afunguliwe dirisha tena ili waweze kufanya usajili, kwa maana hajaona kama kuna chochote ambacho kimeongezeka chini ya kocha Benchikha Abdelhak ambaye amefanya usajili mkubwa kwenye kipindi cha dirisha dogo.